Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini Kenya wameanza mgomo baada ya mazungumzo na serikali kukwama. Hii ni baada ya chama cha wahadhiri UASU kusema serikali imeshindwa kutekeleza makubaliano ya pamoja na kulipa malimbukizo ya mishahara ya wahadhiri. Tazama.
Siku moja tu baada ya waziri wa elimu Julius Migos kueleza kuwa makubaliano yameafikiwa kati ya wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma na serikali, masomo katika vyuo vikuu yamesitishwa baada ya wahadhiri kusimamisha shughuli za mafunzo vyuoni. Hii ni kufuatia mzozo wa muda mrefu kuhusu malipo ya mshahara na madeni ambayo bado hayajalipwa kikamilifu licha ya hazina ya taifa kutoa shilingi bilioni 2.5 kama sehemu ya deni.
The government and the ministry and whoever is concerned are not lucky because we are the experts of strikes.
Wahadhiri hawa wameapa kuendeleza mgomo, hii ikibainika kupitia pilkapilka zetu katika baadhi ya vyuo vikuu ambapo tulishuhudia wanafunzi wakielekea nyumbani kutokana na kukatizwa kwa masomo. Muungano huo umeweka wazi kuwa lazima malipo yote yatolewe kikamilifu ili warejee.
We need people who are adding value to councils of universities.
The government and the ministry and whoever is concerned are not lucky because we are the experts of strikes.
Hatutabanduka hapa until the day pesa ina hit account.
Mgomo huu umewaacha maelfu ya wanafunzi bila mwongozo, baadhi yao wakionyesha wasiwasi kuhusu hatma ya kalenda yao ya masomo.
Me support the strike. Wa nini tu wagome tu because the only language that Kenyans, that the government understand ni mgomo.
Na mgomo umeniathiri kimasomo juu unanipotezea muda wangu wa kusoma na pia mzazi amelipa karo. Then sasa mzazi anajua niko shule, but sasa juu walimu wamegoma niko nyumbani, then inaweza affect the other side.
Kwa upande mwingine, wanafunzi wa muhula wa mwisho wameonyesha kughadhabishwa kwao na jinsi serikali inatekeleza sera zake, wakieleza kuwa mgomo huu unachangia wao kuendelea kugharamika.
We've been affected in that the program has now shifted because some students really don't know what they can do right now.
Personally, I'm a fourth year student, so I think I have my own timelines and nilikuwa nawania pengine mwaka ujao mwezi wa 4 takuwa nimemalizana na chuo niangazie mambo zingine, but the longer the strike prolongs, we are anticipating also to have longer academic period.
Huku mgomo wa wahadhiri ukiingia siku ya kwanza, wanafunzi wameibua wasiwasi wao kuhusu hatma ya kalenda yao ya masomo, huku wakisubiria iwapo kutakuwa na makubaliano kati ya chama cha wahadhiri na serikali. Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.